Angel faces, angel, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces.
Hello.
Dr. Nico,
Yes.
kwa nini uko hapa muda huu? Unafanya nini?
Mara nyingi mimi wanapenda kuwa maeneo haya kwa ajili ya kuangalia warembo kama wewe ambao najua mnahitaji msaada na kampani ya mtu pembeni. Na kama unavyojua mimi ni mwanaume ambaye nina huruma na wanawake, hasa napoona wapweke kama wewe. Nilikuwa nimekaa pale muda mrefu sana. Muda mrefu sana nikaona sasa kwa sababu uko peke yako, angalau nije nikupe msaada wa kampani, nikustorishe na tubadilishane mawazo hapa na pale. Au kuna ubaya?
Ah, dokta, asante sana, lakini kiukweli mimi hata sihitaji msaada. By the way, muda wangu wa kukaa hapa ushaisha, kwa hiyo naondoka sasa hivi.
Oh, unataka kutoka?
Yeah, naondoka sasa hivi, yani sina hata muda hapa.
Basi sawa, kwa sababu hata pia muda wangu ulikuwa unaruhusu kuondoka. Hivyo kwa sababu nina usafiri hapo, ni vyema tukaongozana kama hautojali, ni ya kudrop nyumbani. Twende.
No, no, it's okay. Asante. Nimetoka kurequest sasa hivi, kwa hiyo usafiri wangu unafika.
Oh, siogope mrembo. Unajua hii inaweza kuwa nafasi nzuri ya mimi na wewe kubadilishana mawazo, kuzungumza haya na yale, na kama unavyojua sasa hivi tena hali ya kiuchumi sio rafiki sana, tukazungumza mambo ya biashara, mambo ya ofisini pale. Lakini pia sio ni sababu ya kuogopa kwa sababu gari yangu ni nzuri sana. Ina kiyoyozi safi, ina music mzuri, unaweza kusikiliza nyimbo unazotaka na nyinyi wanawake mnapenda sukari, si sugar sukari, utasikiza mpaka utachoka na nitakupeleka mpaka nyumbani. Kwa hiyo kuwa na amani, kuwa na amani kwa sababu mimi ni mwanaume ni mstaarabu sana. Unaweza ukatafuta dhambi yangu usiipate hata robo. Kwa hiyo kuwa na amani, Twende bwana, tuongozane tafadhali.
Dokta, kwa mara nyingine tena nashukuru sana, lakini mi niko sawa kabisa. Asante, hapana. Lakini kiukweli mimi haya sio mambo yangu, na kama ndo ulivyokuwa unafikiria, I'm sorry to disappoint you, lakini sio mambo yangu kabisa. I'm not interested.
Sonia, ngoja nikwambie. Unajua mimi na wewe sote ni vijana, Na vijana wanapokutana ni wajibu wao kufahamiana zaidi, kujuana kiundani, nijue unapenda nini, mimi napenda nini, yawezekana kumbe tuko hapa, kumbe nyota zetu zimeendana. Mimi nikawa nyota ya mshale, wewe ukawa nyota ya kopa, basi vikawa vitu ambavyo vinashabiana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio ni sababu ya kukataa lift yangu. Tafadhali, hebu naomba usimame, tuongozane, ni ya kudrop nyumbani kwa wema kabisa. Sawa Sonia?
Asante dokta, niko sawa, niko sawa kabisa.
Okay. Anyway, kwa sababu umesema uko sawa na utafika nyumbani salama na una usafiri na umekataa gari yangu, basi mimi nikutakie usiku mwema.
Okay, nikutakia usiku mwema pia.
Tutakutana ofisini.
Okay.
Kaka, vitu vingine vina nisubiri kidogo, nisubiri hapa.
Enjoy your faces, enjoy your faces.
Yaani umefika on time kabisa.
Na hicho ndo kitu kinachonifanya mimi nakupenda. Uko pancho.
Yaani madam, mimi niko tayari kuchelewa kazini, lakini si kuichelewesha ahadi yako.
Na hicho ndo kitu kinachonifanya mimi nakupenda zaidi na kukuthamini.
Dr. Jason. Mrs. Lewis.
Jamani, what's this?
Ndio. Nakuja.
Mbona kama siamini ninachokiona? Alafu uko na mke wa...
Kwani kitu gani cha ajabu?
Anyway, ni kwamba tu siku expect kuona hichi ninachokiona, lakini havinihusu.
Dr. Kitwe, subiri kidogo. Madam, mimi naomba niliendwe hili swala kwa sababu nimjuavyo huyu dokta ni mtu ambaye hajui kutunza siri, hajui kutunza neno na hana kolomero kama mtoto wa kike. Wacha niliendo. Kitwe, naomba tuzungumze pembeni na wewe.
Ehe, nini kimemkuta huyu? Alikuwa amekaa sebuleni, amepumzika baada ya kula. Ndo hali ikabadilika na kuwa hivi. Hivyo tu. Hivyo tu. Okay, mwaisheni kule tuangalie afya yake.
Sawa.
Kitwe, nataka ujue kitu kimoja. Mambo hayako kama ulivyoyaona.
Unajua hata ujitetee vipi, nilichokiona hakina utofauti na ukweli halisi.
Kitwe, ndio maana nataka nikufafanulie ili uweze kuelewa.
Unieleweshe nini? Unajua kabisa kwamba yule ni mke wa mtu, tena mke wa dokta mkuu. Hivi itakuwaje siku akigundua kwamba unatembea na mke wake?
Kitwe, hebu kuwa msikivu ili nikueleweshe.
Wewe. Wewe. Tania, Tania. Umefuata nini hapa?
Swali gani unaniuliza sasa hivi? Ufahamu hapa ni wapi? Si hotelini hapa?
Tania. Tania.
Na mjinga.
Ni mshtuko wa moyo. Kwa hiyo inabidi mmwache kwanza tuone hali yake itakavyokuwa. Then tutafanya vipimo vingine, sawa?
Sawa.
Lakini msisahau kuwa mnamwangalia kila baada ya dakika 5. Baada ya dakika 5. Sawa?
Sawa dokta.
Sister Sonia,
Mike. Mike mdogo wangu, mbona uko hivyo? Kuna nini?
nikutumia message nimepata matatizo au kujibu.
Lakini Mike mdogo wangu, mimi sikuwa najua kuna tatizo gani. Kwani kuna nini?
Naona unaita dharau kwa ulichoambiwa, si ndio? Sasa hili ni onyo, tunataka tukujulishe kwamba mdogo wako tunaye. Na wewe kitu cha kufanya unakijua.
Lakini
Lakini nini? Unataka tuongee nini?
kuna tatizo gani? Mimi sijui kuna tatizo gani.
Sasa wewe endelea kutafuta tatizo, lakini tambua maisha ya mdogo wako yako chini yetu.
Naomba ni nani?
Dada Sonia.
Vipi? Umefanikiwa kuongea naye?
Hapana madam. Hatukuweza kuongea zaidi, ila nimekaa nimetafakari na kufikiri kwa muda mfupi sana. Kesho nikionana naye nishapata njia sahihi ya kumdhibiti. Naam.
Okay. Kwa hiyo sisi tunaweza kuendelea na mambo yetu.
Oh, hapana, sishauri hivyo. Sishauri hivyo hata kidogo. Unajua yule Kitwe ni mtu mwenye tabia za kike kike. Sidhani kama naweza kuupitisha usiku huu wa leo bila kuwasiliana na Dr. Lewis. Kwa hiyo nikushauri, tafuta njia sahihi ya kumwenda mumeo.
Okay. Basi ngoja nimpigie simu ili nimwambie kwamba kesho nitakuwa nyumbani. Kwa sababu tangu nimefika sijasema kama nimeshatoka safari.
Hapana madamu, utaharibu mambo, madamu, utaharibu mambo. Eh? Mimi nina wazo zuri zaidi hilo la kumpigia simu.
Okay. Wazo gani hilo? Ila angalia mambo yasije kuwa mabaya zaidi.
Sawa, ila wewe relax tu. Mimi si unaniamini? Mimi si ndo mjuvi? Eh? Basi naamini kabisa kwamba wazo langu wewe utaliafiki tu madam. Yes, usiwe na wasiwasi, Dr. Kitwe ni mtoto mdogo sana.
Sawa.
Brother, hela yangu.
Samehe kaka. Samehe sana, nimevurugwa. Yeah. Sawa. Asante.
Ah, poa, asante na pole pole.
Poa. Asante kaka.
Hebu nieleze. Nini hasa kilichotokea?
Kama nilivyokueleza dokta, alikuwa yuko sebuleni amepumzika, mara tukasikia kelele. Mimi na binti yangu tulikuwa tupo jikoni, tumetoka kwa ajili ya kwenda kumpa huduma, hali yake ikabadilika ghafla na kutowekwa na fahamu.
Na je, ana historia ya magonjwa yoyote ya kudumu, labda kisukari, pressure?
Sikuwahi kusikia chochote toka siku zote nipo naye. Vipi, kwani hali yake ikoje dokta?
Kusema kweli nisiwe muongo, hali yake bado iko vile vile. Na kwa kawaida sisi mara nyingi huwa tunapenda kujua kwanza historia ya mgonjwa kabla tujaendelea na matibabu. Na siku zote mgonjwa akija akiwa ni hajitambui, watu wake wa karibu ndio hutoa maelezo. Anyways, ngoja tuangalie mpaka asubuhi itakuwaje. Sawa?
Sawa dokta.
Kwa sasa amepata huduma ya kuweza kuangalia hali yake kwanza inakaaje. Then asubuhi tutapata majibu mazuri.
Sawa dokta, nashukuru.
Tania, nataka uniambie kule ulifuata nini?
Sasa unavyogomba hivyo ili uonekane yani wewe ni mwanaume? Alafu hata nikikwambia nilichokifuata kule, una moyo kuhimili?
Naomba nisikilize. Wewe ni mke wangu, nina haki zote za msingi kukuuliza unaenda wapi, uko na nani na mnafanya nini na kwa sababu gani.
Bwana, mimi naona mambo tuyaache kama yalivyo. After all siko tayari kuwa mjane katika umri huu. Nadhani tumeelewana.
Jennifer, sasa mbona unaondoka?
Sasa uli expect nini?
Umeniita hapa, umeniacha, umeondoka, nimekaa na kusubiria. Ulikuwa unataka vipi?
I'm sorry Jennifer, nilikuwa na kikao muhimu sana. Lakini hebu mwenyewe fikiria, ningewezaje kuondoka tena nimemwacha mtu hapa?
Kama ulikuwa unajua kwamba ninakusubiria na ni muhimu pia, kwa nini nilikuwa nakupigia simu zaidi ya mara 7 na hushiki simu?
Oh, kumbe ulinipigia simu?
Hakuna kati yako wala kati yangu atakayetoka humu ndani bila ya mimi kuelewa kile ambacho napaswa kukifahamu.
Matokeo ndio yatakayokubakisha hapa au kukuondoa hapa. Na sitakuwa na lugha ya msamaha wala kuhitaji kuona naonekana mtu mwenye huruma huruma tu.
Wale watu wanaweza kuniua dokta. Tena imekuwa afadhali kuhudumiwa na wewe.
Watu gani mzee wangu? Ina maana kuna watu ulikorofishana nao kabla hili tukio?
Sikiliza, unaweza kukataa wala sikulazimishi. Lakini sasa ninachokuomba uchague jambo hili moja: kuzungumza ukweli utakaoaminika kwamba ni uongo, ama kuchagua hichi kitu ambacho nachokwambia uishi maisha mazuri na mkeo.
Yes, doctor, nipo tayari.
Mbona kama una hofu?
Una uhakika ukienda kumwambia huyo bwana Rafaeli atakubali kwamba huo ujauzito ni wa kwake? Hatoleta malinjilinji?
Hawezi, kwa sababu ananipenda sana.
Hivi umenichoka mimi kukaa humu ndani eh?
Mke wangu, mimi?
Niambie tu kama umenichoka kukaa humu ndani. Maana naona unalazimisha tu, unalazimisha kuachana, talaka.
Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.